Wapendwa, ninajua hili neno litabadilisha maisha yako. Hili neno litachangia pakubwa katika maisha yako ya kukupeleka level nyingine. Hili neno litainua moyo wako ili hata kumfikia Mungu zaidi katika jina la Yesu. Neno la kwanza tutakaloliona ni katika Matthew chapter number 6, Matthew chapter number 6 and verse number 9. Matthew chapter number 6 verse number 9. Yesu Kristo alikuwa akifundisha wanafunzi wake, na Biblia inasema siku moja, ukisoma kuanzia verse number 5, when Yesu akasema, when you pray don't be like hypocrites. Yesu akasema msiwe kama wale hypocrites, lakini mkiomba. Sasa akafika mstari wa 9 akasema muwe mkiomba hivi. Ombi ambaye kila mtu anaomba, ombi ambaye linasemango kila siku, ombi ambalo linaombwa na kila mmoja anasema Baba wetu uliye juu mbinguni. Watu wengi wameliomba, lakini Yesu akasema mkiomba muwe mkisema hivi, Baba wetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Hebu kama uko pale, hebu kila mmoja wetu aseme hivi, Baba wetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Hebu sema na kikwenu. Sijui kikwenu ni namna gani, sijui inasemango aje, labda huko ubali wa Australia, Nigeria, Kenya, Amerika, kule huko. Wewe hebu sema, kila mmoja aseme na kikwao, Baba wetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Baba wetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku Ngai nĩ rĩamũrwo. Baba wetu uliye juu mbinguni. Siku ya leo, ndani ya moyo wako, ndani ya maisha yako, ndani ya mwili wako, ndani ya familia yako, ndani ya nchi yetu Kenya na nchi zingine zote na mnaonitazama mkiwa diaspora na kwingineko, jina la Bwana litukuzwe. Asubuhi ya leo, siku hii leo, jina la Jehova litukuzwe na ufalme wa Mungu ukuje. Unajua, tunapoongea juu ya ufalme, Biblia inasemanga katika Isaiah, tutaona mstari mdogo, Isaiah 33, Isaiah 33, andika Isaiah 33 mstari wa 22. Biblia inasema hivi, nisome na Kiingereza lakini tutasomewa na Kikuyu na tutasomewa na Kiswahili. The Lord is our judge. The Lord is our lawgiver. The Lord is our king. He will save us. Ufalme wa Mungu tukisema ushuke, hebu tuone maandiko yale katika Isaiah 33 verse number 22. The Lord is our judge. Ufalme wa Mungu, tunaye jaji mkuu ambaye anaitwa Jehova. Yesu Kristo ni jaji mkuu. The Lord is our judge. Kile kinafanya tuitwe zaidi ya washindi ni kwa sababu kuna jina limeinuliwa kuliko majina mengine yote. Jina la Jehova litukuzwe. Hata leo jina la Jehova litukuzwe. Haijalishi uko katika hali gani, haijalishi kama uko hospitali, haijalishi kama uko nyumbani, haijalishi kama kazi ilikwisha, haijalishi kama umeolewa, haijalishi kama umedivorsiwa, lakini jina la Jehova litukuzwe. Hebu tusikie Isaiah 33 verse number 22. Isaiah 33 verse number 22.
Kwa maana Bwana ndiye mwamuzi wetu,
Kwa sababu Yesu Kristo ndiye muamuzi, he is our judge.
Bwana ndiye mfanya sheria wetu,
Bwana, the Lord is our lawgiver. Yeye ndiye mfanya sheria mwetu.
Bwana ndiye mfalme wetu,
Na Jehova ndiye amekalia kiti cha enzi, he is on the throne. Yeye peke yake, he is our king.
ndiye atakayetuokoa.
Na hivyo tuko na assurance ya kwamba jina la Bwana likiinuliwa, ufalme wa Mungu ushuke, mapenzi yake yatatendeka hapa kama jinsi inavyo Tendo mbinguni. Yesu Kristo ndiye anafunza watu kuomba. Anawaambia mnapoomba, ombeni hivi. Si haraka vile tunapelekanga. Anasema hapana, omba Baba wetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Ninajua mnajua hili ombi. Hakuna jina lingine. Tunaanzanga kukemea mapepo, kufunga, kukemea, kuachilia, kufanya. Lakini leo jina lako Jehova litukuzwe. Jina lako Jehova liinuliwe. Wakati huu makanisa imefungwa, wakati huu mnashiriki mkiwa nyumbani, jina la Jehova. Mama, ukiangalia watoto wako, hebu kila mmoja aseme jina la Jehova litukuzwe. Jina la Jehova litukuzwe. Wakati huu mnapotupata katika mitambo hii ya Facebook, ya YouTube, jina la Jehova litukuzwe. Wakati huu mmekaa manyumbani, hiyo muda na hiyo masiku, jina la Jehova litukuzwe. Nashukuru Mungu, maana kuna siri. Wakati wote tutainua jina la Jehova. Wapendwa, kuna siri iliyo kubwa, kuna siri ambayo imefichwa. Wakati wote tutatambua ya kwamba not the way we are, not what we have, not because of who we are, lakini kuna jina ambalo limeinuliwa kuliko majina mengine yote, nalo ni la Jehova Jireh, Jehova Nisi, Jehova Rafa, Jehova Alpha and Omega. Jina la Mungu wetu litukuzwe. Ezekiel 37 from verse number 1 up to 4, verse number 6, verse number 9, verse number 12. Na kama hatutakuwa wakati wetu umekwisha, twende verse number 14.
Na tusome.
Yes.
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu,
Nikaona mkono wa Mungu uko juu yangu.
naye akanichukua nje katika roho wa Bwana,
Sasa hapa si mtu alichukuliwa akapelekwa, ni katika ulimwengu wa roho. Halo, katika ulimwengu wa roho kuna kuinuliwa. Kuna mambo hufanyika katika taifa, katika nyumbani kwenu, katika mwili wako, na wewe hutayaelewa mpaka Roho Mtakatifu. Haleluya. Hebu semeni Roho Mtakatifu. Kuna vitu hatutaelewa mpaka Roho Mtakatifu atusaidie kuona na kuelewa. Kuna mambo hutayaelewa katika familia yako. Kuna mambo hutaelewa katika ulimwengu wa mwili. Itabidi Roho Mtakatifu akusaidie. Biblia inasema nikachukuliwa na nikasikia kama nimeguzwa, lakini nilipotazama sikuona mwanadamu, niliona kama ni Roho wa Mungu. Endelea my brother.
akaniweka chini katikati ya bonde,
Naye akaniweka chini katikati ya bonde. Nilipelekwa katikati ya bonde iliyokuwa na mifupa. Endelea.
akanipitisha karibu naye pande zote.
Yes.
Na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, Ee Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Mstari wa 6. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama yenu iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu.
Amen. Fikisha hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Biblia inasema nikasikia kama nimeguzwa na kama nimechukuliwa. Sasa hapa ndio hii hadithi au hili neno linakuwa tamu. Nikaona ninapitishwa ndani ya ile hali ya ile mlima au hali ya ile ukavu wa mifupa, na nilikuwa nikitembezwa. Nikitembea pale ndani nikaona mifupa yenye imekauka. Ninaona hii ni mfupa Ni juu ya mwili wa mtu. Nikaona hii ni mkono, nikaona hii ni nafsi fulani, ninaona hii ni mfupa fulani, hii ni mguu, hii ni kisigino, hii ni mkono. Yote nikapelekwa pale ndani. Nilipokuwa nikipelekwa katika ulimwengu wa roho, nikaulizwa swali, na hili swali naweza penda pia kukuuliza. Je, mifupa hii yaweza ishi? Naye akajibu akasema, Mungu ni wewe peke yake waweza fahamu, waweza elewa, waweza jua kama itaishi. Na alipokuwa akiniambia yale, mstari wa 4 Biblia inasema, akanieleza, nenea yale mifupa, inenee, izungumzie, itabirie na uiambie ifufuke. Mstari wa 6 unasema, iambie na isikie, nitafanya iwe na ngozi, nitafanya iwe na mishipa, nitafanya iwe na nyama, nitafanya iwe na nafsi. Wapendwa, sijui ni nini kwako kimekufa. Sijui ni nini unapelekwa katika ulimwengu wa roho, na lazima uione kwa roho ndio ipokee kwa mikono. We normally say, God will never put it on your hands if it's not in your heart. It start with your heart. Inawekangwa ndani ya moyo ndio iwekwe juu ya mikono. Unaanzanga kuiona ndio unaikiri, naye Mungu anakupea. Nilipopelekwa katika ulimwengu wa roho, nikaonyeshwa mifupa mikavu, nikaonyeshwa watoto waliosoma lakini wamekauka, hawana kazi. Nikaonyeshwa kanisa lililokuwa linasimama limewekwa chini, watu wanalia serikali imefunga makanisa. Watu wanaendelea na dhambi za usherati na uongo, kujichanganya, na wanakiri hata ni kanisa zilifungwa. Kanisa haikuzuia wewe mwenyewe kuendelea kuwa mtakatifu. Kanisa kufungwa au kuambiwa tusikutane haikuzuia wewe mwenyewe kujiingiza kwa dhambi. Lakini siku ya leo watu wamesimama na sababu, na ni kama mifupa iliyokauka. Yesu akasema, Biblia inasema Ezekieli akaambiwa na Mungu, eta inene, ambia mifupa hii, ambia mifupa hii itapata nyama. Nataka kukutangazia leo kwa jina la Yesu Kristo, kanisa lazima mupate nyama, lazima mupate mishipa, lazima mupate mishipa, lazima muwe na damu, lazima muwe na nyama, lazima kanisa lisimame mara tena. Haijalishi umekauka kiasi gani, haijalishi mama watoto wako wamekauka kiasi gani, hata kama mumekauka, kuna Mungu wa kuisha afate mufate uhai na muwe na uhai na muwe na tele katika jina la Yesu. Sema amen. Kama unanisikia sema haleluya.
Haleluya.
Haleluya. Kuna Mungu anafanya tuvuvuke. Biblia inasema mstari wa 4. Hebu sikizeni tena mstari wa 4. Turudi tena mstari wa 4.
Akaniambia tena,
Akaniambia tena, toa unabii kwa hii mfupa, uiambie.
toa unabii juu ya mfupa, uiambie.
Hebu sikiza hapa. Chochote unaona kwako kimekufa, haijalishi kilikufa miaka gani, kiko na masikio, chaweza fufuka, chaweza sikia. Chochote kimekufa, haleluya, chochote kimekufa, ndoa iliyokufa, watoto waliokufa, familia iliyokufa, ushirika uliokufa, kanisa zilizokufa, haijalishi, muko na uhai, muko na masikio, hata kama mumekufa. Waweza kuwa umekufa kifo ya ulimwengu au kifo physical, ya kwamba ukinenewa unaonekana umekufa, lakini katika ulimwengu wa roho hakuna kitu kimekufa kiwango ya kwamba haikuwezi kikasikia. Katika ulimwengu wa roho hakuna kitu kimekufa such that haiwezi kasikia. Iwe ni biashara, inaweza onekana katika pesa, biashara imefungwa, imezimwa, imekufa, imekauka, Lakini katika ulimwengu wa roho haijakufa kiwango ya kwamba haiwezi ikasikia. Ikinenewa inasikia. Ikinenewa inasikia. Yesu anasema, Mungu anasema, anaambia, anasema itabirie uiambie. Nayo iambie. Kisikia kitu kinaabiwa kinasikia. Ni nini kwako kimekufa? Ni nini kwa maisha yako imekufa? Ni watoto masomo walikufa? Ni maono na ndoto zilikufa? Ngoja nikuambie, kunao wamekuwa mbele yetu, ndoto zao zilikaa kana kwamba zimekufa, lakini ukweli Mungu waliponena, Mungu akasema itabirie. Ilipotabiriwa ilisikia, iliposikia ilifufuka, ilipofufuka iliishi, ilipofufuka iliishi. Wapendwa, hujakufa kiwango ya kwamba huwezi ukasikia. Leo lazima wengine mtabirie watoto wenu. Mama, uko na watoto wamekaa kama vifupa, wametabaa, hakuna aliye na mwingine. Watoto wakioa hakuna. Wale wasichana wako wote wamedungwa mimba, wako nje kwako na watoto na wajukuu. Watabirie, tabiria ndoa zao, tabiria masomo yao, tabiria wokovu kwao, tabiria hata kama wamekuwa devil worshiper, they can come back to the kingdom of God. It's the only the kingdom ile ina exist. Yesu akasema itabirie. Ni nini hiki kimekufa? Leo tunaenda kukitabiria katika jina la Yesu. Maombi ninaongea juu yake tutaanza from next Sunday for 21 days, masaa matatu kila siku. Tunaenda kutabiria lolote limekufa. Wanafunzi wale mlikuwa mkifanya form 4 standard 8, yaweza ulizwa, je, kuna KCSE mwaka huu? Je, kuna KCPE mwaka huu? Katika jina la Yesu mliitwa wanafunzi na candidate wa 2020 katika kalenda ya mbinguni. Hivyo ndivyo ilimuita, nasi tunamuita hivyo katika jina la Yesu. Lazima mfufuke. Sasa ile mifupa imesimama pale, Mungu anasema ya kwamba inene na uitabirie. Tunatabiria maisha yenu. Labda uliwekwa mahali hapo, kaburi, uliwekwa na magonjwa, uliwekwa na madeni, uko na madeni mpaka umehama kwako, uko na madeni mpaka unashindwa kama banki ni kuja utakuja kubeba ile biashara. Ngoja nikuambie wapendwa, kuna Mungu wa kufufua, kuna Mungu wa neno lake na hufuata neno mpaka atimize lile limesema. Hili halitamrudia kabla halijatimiza kusudi na lengo lake katika jina la Yesu. Sema amen. Mstari wa 9, hebu sikizeni tena. Verse number 9 again.
Ndipo akaniambia,
Ndipo Mungu akasema, tabiria,
tabiri, utabirie upepo,
amen, uambie upepo.
mwanadamu ukauambie upepo,
Wewe mwanadamu, wewe Kamau, wewe fulani, wewe utabirie ule upepo pande zote nne. Upepo ule unatoka east, west, north and south. Utabirie, uambie.
Bwana Mungu asema hivi,
Jehova asema hivi, si Kamau, si bishop, si kanisa linasema hivi. Bwana Mungu anasema hivi. Anasema aje?
njoo kutoka pande za upepo nne,
Njoo kutoka kona nne zile umekwama,
e pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa
ewe pumzi, ukawapulizie hawa waliokufa wapate kuishi.
wapate kuishi.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe umekauka kimfuko, umekauka. Ndoa ilikauka, mzee hata alipata bibi mwingine na akakuacha. Masomo ilikauka. Wewe ulikuwa mtu ambaye ameokoka, ulirudi kwa shetani, uko na watoto watatu nje ya ndoa na umekufa kiroho, hata huyumo tena. Lakini Biblia inasema tabirieni upepo kona nne zile inatoka. Waambie upepo, tokeni kona zote zile mliokwama.
Kujeni mupulizie huyu mtu ili awe na uhai. Natangaza katika jina la Yesu, I prophesy to each one of you that in the mighty name of Jesus Christ, God will raise you again. Mungu atamfufua tena katika jina la Yesu. Hata kama ni kimfuko umekauka, umekufa, hata kama ni nyinyi wasichana, miaka imeenda, katika wokovu ulikuwa umeokoka, ulienda nje ya ndoa na ukawa wewe ni msherati, ukawa wewe ni muongo. Katika jina la Yesu tunakuitisha na uwepo wa Roho Mtakatifu, Mungu akuregeshe kwa nyumba yake na kwa wokovu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mungu akasema nitawafufua, nitawatoa mahali walipo, nitapulizia upepo ili ukaguze ukaingie ndani yao. Endelea verse 10.
Basi nikatabiri kama ulivyoniamuru.
Naye nikatabiri. Wapendwa, lazima tutabiri. Hebu kila mmoja aseme nitatabiri. Haleluya. Hebu tabiri kidogo. Jehova, tunatangaza kwa maisha yetu, coronavirus haiwezi ikatuweka chini. Hii ni pepo yenye imeshindwa, hii ni roho yenye imekauka. Katika jina la Yesu tutaishi, tutangaze mema ya Bwana. Tunatabiri siku ya leo, hawa ambaye kazi zimesimama, biashara ziko chini, Mungu maisha yao yako chini, tunatangaza watasimama tena katika jina la Yesu. Tunatangazia watoto wale ambaye hawajazaliwa, huyu mama na huyu bwana ambaye Jehova wamefunga mimba, huyu anatamani mtoto na Jehova ameshindwa kupata. Mungu, kwa jina la Yesu, Mungu wa Hana, Mungu wa Esther, Mungu wa Sara, Mungu wa Sara na Hana, siniushuke leo uguze tumbo zao na ili wakapate watoto. Tunawatabiria mlio na madeni, mlio na magonjwa, kwa jina la Yesu Kristo, fufukeni, fufukeni, fufukeni. Wamama, tunatangaza hao watoto wako waliokufa kwa sababu ya pombe, wamewekwa kaburi inaitwa pombe, wakipata kidogo tu wanakimbia pale. Wengine mnaenda kwa wachawi, wengine kwa waganga. Natangaza leo, chochote kilikuweka kwa hiyo kaburi lazima uachiliwe katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Mstari wa 11.
Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli.
Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni familia. Sasa ondoa jina Israeli, weka ni wewe. Ulisoma huna kazi, uliolewa, Bwana alikukataa na akawachana naye. Ulikuwa Mkristiano mzuri sana wakati ulikuwa mdogo. Saa hii ulikuwa muibaji, ulikuwa na vipawa, ulikuwa ukinenewa na Mungu na ndoto na maono. Na mstari wa 12
Basi tabiri.
akaniambia tena tabiri. Jina kutabiri limerudiwa mara kama 5 kwa hii Biblia. Wapendwa, what you confess, wewe mwenyewe andika haya mambo matatu. One, you are a prophet of your own destiny. You must prophesy to yourself. Second, you are a prophet of my own destiny. I am a prophet of my own destiny. Baba yangu aweza kuwa alisema jana yangu haitakuwa mzuri. Yaweza kuwa mama aliniita uchungu. Aweza kuwa kusoma si kusoma kwa sababu ya changamoto zilizokuwa kwetu. Lakini leo naweza tengeneza kesho yangu. Naweza fanya kitu kwa ajili ya kesho yangu. Na hapa ndio watu wengi tumeshindwa. Waweza kuwa jana yako ilikuwa baya. Waweza kuwa ulizaliwa na kahaba, hata baba yako humjui. Yaweza kuwa mama yako alikufa alipokuwa akikuzaa, umelelewa na grandmother. Yaweza kuwa hukusoma. Yaweza kuwa hamuna kwenu, lakini si kusema kesho yako iko hivi. You are prophet. Prophesy to your destiny. Prophesy to your life. Brethren, tumenyamaza muda mrefu. Nena kama yule jamaa anaitwa Bartimayo. Bartimayo akinenea maisha yake, nimekataa kunyamazishwa. Yesu anasema, Mungu anasema, Prophesy again. Tabiria. Tumesema mambo matatu. 1, you are prophet of your own destiny. 2, prophesy to yourself. And 3, don't allow yourself to be silenced by others. Ongeza na hata la nne. Katika mdomo wako kuna uhai na kuna kifo. Chagua kile utachagua na ukizingatie, Mungu atafanya kidhibitike kwako. Yesu, Mungu anasema prophesy. Prophesy. Verse number 20, verse number 12.
Basi tabiri,
Basi tabiri.
uwaambie,
Sasa uwaambie. Nilisema tena, ukisikia wanaambiwa wanasikia. Yawezaonekana mikavu lakini nasikia.
Bwana Mungu asema hivi,
Jehova anasema hivi, tazama
tazama, nitafunua makaburi yenu
mimi nitakuja nifungue kaburi zenu
na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu.
na kumtoa nimtoe. Tufike hapo kwanza. Jehova anatumana, anasema leo nitawatoa, waambie watabiri. Jehova mwenyewe anasema nitawatoa. Hebu kila mmoja aseme Jehova nitoe, Jehova nitoe. Baba wetu tutoe kama nchi ya Kenya, tutoe kwa ile kaburi tumewekwa na coronavirus. Wana biashara watoe katika mahali kaburi wamewekwa na biashara. Jehova, wanafunzi wote watoe mahali coronavirus imewawacha. Haijalishi uko kwa kaburi gani, lakini Mungu anatumana anasema, waambie nitawatoa kwa ile kaburi wako ndani. Nami niulize swali siku ya leo, uko kwa kaburi gani? Muko kwa kaburi gani? Mweza kuwa mko kaburi ya magonjwa, mweza kuwa mko kaburi ya shida, waweza kuwa wewe ni Mkristo umevaa kala kama bishop wengine na pastors wengine, lakini wewe ni muongo, wewe ni msherati, wewe ni munafiki, wewe mwenyewe umefungwa na vifungo za kwenu. Lakini siku ya leo Biblia inasema mwambie nitawatoa zile kaburi wako ndani. Siku ya leo nimekuja kumwambia kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, haijalishi uko kaburi gani, haijalishi uko ndani ya kaburi gani, kaburi zote tumo. Hebu kila mmoja aseme kaburi yote nimo ndani. Sema na nguvu, kaburi yote tuliwekwa ndani, kaburi zote tuliwekwa ndani. Kuna kitu napata, kuna kitu nasikia ya kwamba watu huzikwa na watu wao. Watu huzikwa na watu wao. Unasikia kama ni mzee kama mimi amekufa, wapi mama? Wapi watoto? Wapi brother zake na ndugu zake? Kaburi zote niliyowachwa ndani, leo natangaza katika ulimwengu wa roho, leo natangaza katika ulimwengu wa kimwili, leo natangaza kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kaburi yote niliwekwa. Labda watu wetu wanajua sina kitu, labda wanajua madeni, maana nikipata madeni ndio ninakopa. Lakini siku ya leo Yesu Mungu akatumana akasema, kaburi zote wamo ndani, ninaenda kuwatoa. Si nitatumana watolewe, si nitaenda nijaribu kama nitawatoa, mimi naenda kuwatoa. Jina la Bwana litukuzwe. Kama uko hapo, pigia Mungu wetu makofi mazuri. Haleluya. Jehova atukuzwe. Jehova ainuliwe. Jehova ainuliwe. Mungu wetu anakuja kututoa ile kaburi tuko. Ngai witũ nĩ aroka kũnduta kaburi iria ndatonyirie. Haijalishi ulizikwa na nani, haijalishi kama ulizikwa na askofu kama Kamau, haijalishi kama wao ndio walitabiri jivu iwe jivu, vumbi iwe vumbi, mchanga iwe mchanga, na wakapanda mpaka msalaba. Leo kuna utofauti Mungu atatutoa kwa ile kaburi tuliwekwa ndani. Mama, usilie tena. Jehova anashuka na anatutoa kwa ile kaburi tuliwekwa ndani. Wanalika, Jehova anashuka na anatutoa kwa ile kaburi mliwachwa na marafiki. Ulikuwa umeengejiwa for 3 years, waiting for your beautiful wedding, waiting for the day ili ukapelekwe kanisani ukaolewe, only to discover ni pesa zako ndugu alikuwa akitaka, ni kukuwaste, ni kukutumia na kuwaste miaka yako. Pana omboleza tena. Kuna Mungu anakuja na anakutoa kwa ile kaburi uko ndani. Mama, ulisomesha watoto, ukapeleka kwa chuo, ukapeleka universities, na katika zile universities hajawahi graduate since 2011, since 2015, na hajapata ile graduation, hujawahi hudhuria. Na wengine wakisema anamaliza, wewe umelipa mpaka umechoka. Ngoja nikuambie, hata maandiko inasema Rakeli Lecho akaambiwa na Mungu, usikubali machozi yako ilie tena, usikubali machozi yako ionekane, usikubali kilio chako kisikike. Kuna Mungu anakuja kuwatoa kila upande walienda, kila kona walienda, Jehova analete pamoja kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Siku ya leo tunatabiria maisha yetu. Tumesema mwezi huu tutakuwa na maombi ya kutabiria, na tutaanza leo. Tunapoanza, wapendwa, ili tujitayarishe wiki mzima, tuamini Jehova kwa jina la Yesu. Chochote kilichokufa kwa maisha yetu lazima kifufuke, lazima kifufuke, lazima kifufuke. Baba wetu na Mungu wetu, Baba Mungu, Mungu Mwana, Roho na Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo. Wengine wako kwa kaburi tofauti tofauti, wako kwa kaburi ambaye hakuna mtu aweza watoa, lakini wewe Mungu umetumana leo ya kwamba utatutoa, utatutoa, utatutoa kwa zile kaburi tuliwekwa ndani. Tunakuamini. Wengine walizikwa na watu wao, alizikwa na bwana yake akawachwa, watoto wakawachwa na hajui afanye nini. Wengine waliwachwa, Jehova Mungu wa ajabu, kwa sababu ya dhambi zao walikufa na wakaingia kwa kaburi. Lakini leo kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, unayesema utatutoa, kwanza tumekubaliana na wewe, tumekubaliana na mbingu, tumekubaliana na mbinguni kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kila mmoja aseme natoka, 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 natoka. Watoto wangu wanatoka kwa zile kaburi waliwekwa ndani. Jehova, tunatoka katika jina la Yesu Kristo. Tunatoka kwa kaburi inayoitwa ulevi, kaburi ya ulevi, kaburi ya usherati, kaburi ya uongo. Jehova, ulipokuja kwa mama Msamaria, alikuwa amefungwa na kifungo cha usherati wa wanaume watano, lakini Jehova ulipokuja ulimtoa kwa ile kaburi. Aliyekuwa mwenye msherati alianza kutangaza hali ya Kristo unaweza. Leo nitoe Bwana, Leo tutoe Jehova katika jina la Yesu Kristo. Wewe mama, lilia Mungu, abiria. Biblia inasema tabiria hiyo mifupa, tabiria kwa nyumba yako, tabiria nchi ya Kenya. Tunatangaza rais wetu, tunatangaza kwa jina la Yesu, rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta, nchi ya Kenya itasimama katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza kwa deputy kwa jina la Yesu Kristo, aliyemlete pamoja, aliyefanya tushinde pamoja, nchi ya Kenya itasimama katika jina la Yesu Kristo. Tunaharibu mipango na mbinu zote za shetani, maana kazi yake anataka tubaki kwa kaburi. Kenya inatoka kwa ile kaburi ilikuwa imewekwa na shetani, na siku ya leo tunaharibu mipango na kazi zote za shetani katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Baba wa mbinguni kwa jina la Yesu, lazima nchi ya Kenya ifufuke kwa jina la Yesu. Politically Jehova, tunafufuka, kutakuwa na amani, kutakuwa na umoja katika jina la Yesu Kristo. Tumekataa mipango yote ya shetani, mbinu zote za shetani za kutuacha kwa kaburi, tunasema ishindwe katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu utukuzwe, maana serikali ya Kenya tunaombea all the forces, Jehovah Defense Forces, Jehovah Mungu wa ajabu, Police Service, Jehovah Prison, wote wahusika upande wa health, Jehovah kuanzia CS wetu Jehovah Mutahi Kagwe, Mungu wa ajabu, CS Jehovah wa Interior, Jehovah tunamuombea kwa jina la Yesu. Tunatoka kwa coronavirus, tunanenea coronavirus. Huwezi ukaua biashara za watu, huwezi ukaua familia na biashara na masomo ya wanafunzi, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Sekta ya education, Jehova tunaombea CS wa education. Jehova tunaomba kwa jina la Yesu, Kenya itasimama kimasomo. Wote waliokuwa wafanya form 4 hawataenda kazi za mijengo, wasahau walikuwa wanafunzi. Hawataenda wapate mimba na wafanyike wamama kwa sababu ya njia za usherati na uongo. Kaburi zile shetani alikuwa amepanga wataingia, tunawatoa katika jina la Yesu. Watumishi wa Mungu hawawezi wakarudi kwa mabiashara na mambo mengine, ate makanisa yalifungwa. Yesu, ulipokuta wanafunzi wako wamewachana na merikebu, wamewachana Jehova na zile boat, Jehova Mungu amewachana na hali ya huduma, wamerudi kwa zile boat, uliwaita mara tena ukawaambia watakuwa wavuaji wa watu. Tunatangaza siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo, kila mahali pastor ako, Jehova, pastors wetu, bishops wetu, apostles wetu, Reverend Jehovah, wote wanao, the ministers of this gospel, the minister of the gospel of Jesus Christ, hawatarudi kuvua samaki, hawatarudi kwa biashara zao na mambo yao, kwa jina la Yesu Kristo. Jehova, nyakati za mwisho zimekaribia, na huu ni wakati wa kuhubiri Injili. Jehova, tunaomba ufufue mioyo yao, sababisha watumishi wako wawe na uhai, sababisha wawe watu wa maombi. Mungu wetu na Baba wetu, watu wameacha maombi na wengine wanaomba kweli, lakini leo naomba kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, kanisa litakuwa na nguvu kuliko pale mbeleni. Nasimama na watumishi wa Mungu, nasimama na wazee na wamama, nasimama na wanarika. Nimekataa roho zote za uzinzi, nimekataa roho za kubadilisha, nimekataa mapepo na maroho yote ya kishetani katika jina la Yesu Kristo. Tunaombea wanarika Bwana, tunaombea watu ambaye wangekuwa na maharusi, tunaombea watu ambaye walikuwa na program za harusi mbele zao. Mungu atasimama, Jehova watakusimamia katika jina la Yesu Kristo. Hakuna yeyote atakaye backslide.
Kwa sababu kuna kisima ndani yao. Kwa jina la Yesu Kristo tunasimama Jehova na wazazi wamefanya kazi nzito na njema. Wazazi wametunza watoto wao vyema, wamewasomesha na kuwalea vyema, lakini kuna mahali shetani ameingilia Jehova na amefanya vijana wengi wakose kutokea kama vile kusudi na lengo lako Kristo lilikuwa. Chochote kimedivert their direction. Chochote kimedivert their destiny. Jehovah, we want to reverse it today. Tunakikemea leo katika jina la Yesu. Pepo ya ulevi, pepo ya miraa na bangi na pombe, tunaiambia imeshindwa katika jina la Yesu. Mungu, kuna kusimama tena. Wanalika watasimama tena. Jehova, tumeshuhudia mama akiwa na watoto wawili, watatu, wanne, wengine 5 na 6. Watoto wale hawawezi wakashughulikia mami. Watoto wale hawaongeleshani. Vita zilisimama kwa jamii.